I'm really happy with my performance. I did the best I could. I got tired towards the end of the race, but when I got out of the pool, I was very sore for the next day, and I was very out of breath, so I was really happy. I put everything I could into the race. At the Olympics, anyone can go fast, anyone can do well. We've seen it, Michael Phelps loses sometimes, world record holders don't win gold. A lot of swimmers didn't do personal best, so I was really happy that I managed to do it and that Hilal managed to do it as well. My future plans, I'm going to continue training, so hopefully I can do better, but over time, and I'm going to go back and I'm going to continue studying my PhD in medicine and continue training as I always done, as I've done for over the 10 years I study and I train. The world, for me, that depends on if the swimming organizations select me for the team, then I go, and if I don't get selected, I don't go. It's that easy. It depends on what the federation says.
Kushiriki naweza kusema kwamba ni experience of a lifetime kushiriki katika mashindano ya Olympic. Kuna watu wengi sana walikuwa wanajitahidi pia kushiriki katika mashindano ya Olympic lakini hawakuweza, haikuwezekana. Lakini mimi imekuwa ni hard work na bahati, kwa hiyo ikaja. Kuhusu kushinda naweza kusema huu sio mwisho wa kushinda. Mashindano ya dunia yanayokuja hakuna kingine naweza kusema ni mwendo mdundo tu, hapa kazi tu. That's it. Ni training kwenda mbele, that's it. Hamna kingine.
Hatuna uchawi, ugonjwa ni ule mmoja tu, ni investment kwenye facility. Yaani tukishakuwa na kitu cha kufanyia kazi, kwa nini tushindwe? Tuna vipaji kama unavyoona, yani huu ni kwenye michezo ya kuogelea tuna umri wa mazoezi. Sasa kwa umri wa mazoezi huyu ni kijana mdogo sana yani kwenye mazoezi, na hivi ninavyokuambia sasa hivi hata matokeo mnayoyaona ni kwa sababu yeye amepata fursa ukilinganisha na hao waliotoka huko nyuma ya kwenda kufanya mazoezi Dubai kwa muda mfupi tu, lakini angalau ametengeneza matokeo makubwa ambayo ametuachia sekunde 2 tu kufikia kwenye rekodi hizo za dunia.
Hakuna kitu kizuri kama mapokezi kwanza. Unaposema kwamba Tanzania tufanye vizuri, mimi nakataa. Kwa sababu mapokezi kama haya inawapa moyo wachezaji hawa ambao wanafika leo na walioko hapa wengi hawa kwamba kumbe mambo ni haya, hata usipopata medali unapokelewa. Kwa hiyo hatua ya kwanza kupata medali ni hii hapa. Umeona kuna vijana wengi sana wadogo wa swimming ya kuogelea. Hawa vijana ndio machampion wa 2024. Sasa tusiseme kwamba hatuna hamasa, hamasa ndio hii na ushindi ndio huu hapa. Kilichofanyika leo hapa maana yake ni kwamba naweza kusema ni hatua moja kwenda mbele kwa 2018 Gold Coast na 2020 huko Tokyo. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kuna mwanga.